Kama ulikuwa na mpango wa kusafiri kwenda Dubai ukitokea Tanzania, Kenya, Ethiopia au Nigeria, basi fanya hivyo kabla haijafika Disemba 25, kwa sababu taarifa iliyotolewa leo ni kwamba wasafiri kutoka Tanzania, Kenya, Nigeria na Ethiopia hawatoruhusiwa kuingia Dubai kuanzia Disemba 25, yani siku ya Christmas ambao ni Jumamosi. Hatua hiyo imetangazwa Alhamisi hii na Baraza la Kitaifa la Usalama la Jumuiya ya Falme za Kiarabu UAE. Marufuku hiyo inawahusu wasafiri wote toka katika nchi hizo nne wanaonuia kuingia Dubai au kupita tu, yani transit, kuelekea nchi zingine. Tangazo hilo limeongeza kuwa wasafiri waliokwenda katika nchi hizo siku 14 kabla ya kurejea Dubai nao hawataruhusiwa kuingia. Hata hivyo, wale waliopo Dubai wataweza kurejea kwenye nchi zao. Yaani kwa mfano, watu ambao wako Dubai sasa hivi sio issue kurejea katika nchi zao, lakini ikifika Disemba 25 wale ambao wanatoka katika hizi nchi nne hawataruhusiwa kuingia Dubai. Taarifa hiyo hata hivyo haijaeleza zuio hilo linaisha lini, lakini wamefanya hivyo kwa sababu ya kujikinga na maambukizi mapya ya kirusi cha corona ambacho ni variant kilichobadilika ambacho kinaitwa Omicron. Kwa hiyo wamefanya hivi kujidhatiti kuhakikisha kwamba maambukizi mengi hayaingii Dubai. Lakini cha ajabu ni kwamba nimepitia katika website ya hizi mamlaka za Dubai, watu wengi sana wanasema huu ni ubaguzi mkubwa, kwa sababu kwa nini wanazizuia nchi za Afrika peke yake wakati kuna nchi kama Uingereza ambako maambukizi ya corona na hii Omicron ni makubwa sana? Kwa nini wamezilenga Tanzania, Kenya, Ethiopia, Nigeria na nchi zingine kama South Africa wakati nchi za mataifa mengine wanaziruhusu wakati zikiwa na maambukizi makubwa sana? Kwa hiyo wanaelezea hii ni kama ubaguzi dhidi ya Afrika. Habari hii bado ni mpya sana, haujaiona sehemu nyingi, lakini fahamu hivyo kwamba kutoka Tanzania, Kenya, Nigeria na Ethiopia kuanzia Disemba 25 hautaruhusiwa kuingia Dubai.